Fred Matiang'i hii leo ameambatana na viongozi wakuu wa serikali na mratibu wa masuala ya serikali ukanda wa Pwani John Elungata katika kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo ya serikali katika kaunti hiyo. Fatma Ngwena alihudhuria vikao hivyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kulingana na waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i, miradi mbalimbali ya maendeleo ya serikali inaendelezwa na kukamilika kwa muda mwafaka kufikia sasa kama ilivyoratibiwa na serikali.
I am satisfied with what I have seen. On the other side where I was in the morning, I looked at the Dongo Kundu, the bridge on the other side. A lot of good work is going on. They pointed out several challenges they have, about two of them, not several actually, two challenges that they have, which we are dealing with immediately.
Matiang'i amempongeza Rais Uhuru Kenyatta kwa miradi mbalimbali nchini ya kupiga jeki uchumi wa eneo la Pwani na kubuni nafasi za ajira kwa vijana.
This particular one is very important, this Liwatoni Fish Factory and the revival of it. You all understand how the president is so determined to revive the blue economy and advance the blue economy in the country.
Kuhusu masuala ya usalama, Matiang'i ameahidi kuwa mikakati inaendelea kuhakikisha wakazi wapo salama, haswa wanaotumia daraja la kivukio cha Likoni.
Number of our people crossing on that bridge, obviously it must be a matter that we are interested in as security people. So we have put up a multi-agency security framework now that is going to manage that bridge.
Aidha, waziri huyo pia amefanya kikao na viongozi wa usalama wa nyumba kumi eneo la Tononoka na kuzungumzia masuala na changamoto mbalimbali eneo hilo ikiwemo ulanguzi wa mihadarati.
They have penetrated this community very well, this group, built a very strong coalition of these community-based leaders. And these are the people who tell you the truth. Because the war we want to intensify against the drug trafficking will not succeed if we are not getting support from these people.
Na katika siasa za kupigia debe BBI, Waziri Matiang'i amefanya kikao na viongozi wa dini ya Kiislamu KEMNAC ili kuanzisha rasmi jopo kazi la BBI la waumini wa dini hiyo.
Kwa hivyo ndio hii, kila mmoja atapata nakala yake, tusome sisi wote pamoja na tuendelee kushauriana. Haya sio mambo ya kulazimisha mtu.
Kulingana na waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i, amesema kuwa serikali itakuwa inatumia mbinu kuu mwaka huu ya kuhakikisha kwamba wanakwenda nyanjani ili kuona kwamba miradi ya serikali inatekelezwa kwa wakati mwafaka. Fatma Ngwena, TV47, Mombasa County.